Allah ana hikma zake. Hii hikma zake. Siku moja kuna bwana mmoja alitembea tembea katika bustani yake, alikuwa na mkunazi. Alipofika katika mkunazi ule akaona kunazi ziko juu sana. Kunazi ni ndogo, wale watu wa mwanzo hata kuoshea maiti wanatumia mikunazi. Leo tunatumia sabuni, lakini mkunazi ni kama sabuni ndogo ndogo tu. Alafu akaona boga lile, boga kubwa liko chini. Basi akawa asema hapa Allah hikma yake imekwisha. Yaani ili dude kubwa ndo kaliweka chini, kunazi ndogo kaziweka juu. Allah hapa hikma kweli hana. Basi alizunguka bustani yake, mwisho akaenda sehemu akapumzika katika ule mkunazi. Amepumzika hivi, ikatoka kunazi moja ikampiga ya kichwa. Anasema do, alhamdulillah, kumbe Allah ana hikma. Je, ingekuwa ni hili boga ndio liko juu likanipiga la kichwa, lingenimaliza mimi. Allah ana hikma kweli. Sasa kuna mambo mengine wewe huwezi ukayajua. Allah ana hikma zake katika kila jambo, lakini pengine unaweza usifahamu wewe. Na vile vile siku moja bwana mmoja anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lamma raaitu aqbaltu ilaika famaradtu bighaibati shajara fasamitu minha aswata firahi tairin. Mtume, nilivyokuona wewe nilikujia, wakati nakujia nikapitia tawi la mti nikasikia sauti za makinda ya ndege. Fa akhadtuhunna, nikayachukua makinda yale, fawadatuhunna fi kisai, nimeyaweka katika guo langu hili. Lakini anasema fajaat ummuhunna fastadarat ala ra'si, mama yao akaja ikawa anazunguka katika kichwa changu. Fakashaftu laha anhunna, nikamfunulia yale makinda, naye akaingia hapo nikamfinika. Anamwambia Mtume, fahunna ulai mai, hawa. Mtume alimwambiaje? Dhahunna anka, hebu wawache. Alivyowawacha yale makinda hayakuweza kuruka, yule mama ikawa ameruka lakini bado yupo. Mtume ikawa anawauliza, ataajabuna liruhmi ummi lafrahi firahaha, mwastaajabu huruma wa mama wa huyu makinda, kwa huruma wake mwastaajabu? Msikize Mtume akamwambiaje? Allahu arhamu liibadihi min ummi lafrahi bifirahiha. Mtume ana huruma, Allah ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huyu mama kwa watoto wake. Alafu mwisho akamwambia hayawarejeshe pale ulipowachukua. Anamwambia rudduhunna, ruddahunna, warudishe, min haithu akhadtahunna, pale ulipowachukua. Wa ummuhunna mahunna, na mama yao ikiwa yupo wapeleke pale. Mtume analetewa yule ubwana kama vile wewe leo kuletewa ndege hivi mzuri na watu unaishi utowezi huna, lakini ungesema tu hao makinda yatupe, hebu mchinje huyu. Mtume anasema mrudishe huyo na mama yake pale ulipowachukua. Hii Mtume anaitoa darsa. Leo wewe angalia sana na uangalie watu leo wanaokuja humu katika mbuga zetu, watu ikawa wanalinda, wanawinda ni sana, hufarikisha, yufarikuna baina kabirin wa saghirin. Tena sio kwamba wanawinda kwa sababu wana shida. Mtu atamuua mama wa mnyama mdogo mdogo, anampiga risasi, ndama amebaki hana mama. Yapo haya katika mbuga zetu yanafanyika. Wengine atawaua watoto njaa kwa sababu mama mtu huyu ndo amemuua, na pengine hunyonya kupitia mama yule, na bado ni watoto wadogo, lakini mama kapigwa risasi. Na sio kwamba watu wanawinda kwa sababu wana shida wale. Huwinda kwa sababu ya kuridhisha nyoyo zao. Watu wana pesa, basi wanakuja na wamelipia, watu huwinda, hana huruma hata kidogo. Yanafanyika hayo, lakini Uislamu unakataza hivyo. Uislamu unatoa kwa darsa ya kimatendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakataza namna hiyo. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifikia stage akasema, man qatala usfuran bighairi haqqihi, atakayemuua hata yule ndege mdogo yule wanaita usigi, ule usigi kule kwetu wanaita usigi, vijindege vidogo vile, pasi na haki yake, saalahu Allahu anhu yauma alqiyama, Mungu atamuulizia ndege yule siku ya kiyama, mbona umempiga pasi na haki? Qila wama haquhu ya Rasulullah, Mtume ibidi aulizwe, kwani haki yake ni nini mtu? Mtume akasema antadhbahahu wa fatakula, lazima amchinje na amle. Sio umempiga tu alafu umuache, la, bali ukimpiga umchinje na umle, la sivyo utauliziwa, kwa nini ulimuua ndege yule afu ukamwacha? Utajibu nini mbele ya Allah? Hii ni darsa za Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekuja mpaka anafikia steji anakataza hawa wanyama kufanywa hadafan wa gharadha. Wanyama hawa kumfanya dango mnyama, yani ukamweka mnyama alafu nkupima shabaha. Wale kipindi tulipokuwa mambo ya vijijini mle tulikuwa tukifanya hivyo. Ndege unaweza ukamshika ndege mdogo alafu unamweka pale umemfunga, alafu watu wanapima. Mtume amefikia stage akalikataza hilo. Angalia Uislamu ulivyokwenda. Mtume amefikia stage akalikataza hilo. Hisham ibn Zaid anasema mimi naingia, tulikuwa tukiingia mimi na Anas kwa Al-Hakam ibn Ayyub, twafika pale faraa fitianan nasabu dajajatan wa hum yarmuna, tukawaona vijana wamemweka kuku nao wanapima shabaha. Nini Anas alisema? Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tusbara albahaimu, Mtume amekataza kufanywa dango wanyama. Dango ni kitu sehemu watu hupima shabaha. Mtume anakataza hiyo, kumweka ndege yoyote au mnyama yoyote alafu ukapima shabaha. Mtume amekataza. Watu wanafanya mpaka hufanya shabaha kupima kwa risasi, hasa kupitia wanyama. Yeye mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi inayopokewa na Abdullah ibn Jaafar, mara nabiyu sallallahu alaihi wasallam bifitiani, Mtume aliwapitia vijana, wahum yarmuna kabshan binabli, wanampiga kondoo yule kwa vyembe, watu wanapima shabaha kwa vyembe. Mtume alisemaje? La tumathilu bilbahaimi, msiwaadhibu wanyama. Wanyama hawa msiwaadhibu kwa kupima shabaha hizo, wacheni. Sio hivyo tu, daraja imefika mpaka ya kulaaniwa ambaye atawafanya dango wanyama. Imefika kuwalani, Mtume kumlani. Siku moja Abdullah ibn Umar, hadithi hii kupokewa na Said bin Jubair, utaikuta katika sahihi, anasema mara ibn Umar, Abdullah ibn Umar aliwapitia fitian bifitiani min Quraish, vijana katika Makuraishi, anawapitia wakad nasabu tayran, wamemweka ndege yule, wamemweka, wahum yarmuna, wanamwatilia kwa vyembe, wanamwatilia hivi, lakini ndege yule alikuwa ni wa mtu maalum. Wakad ja'alu likulli khati'atin li sahibi tayr, au wakad ja'alu kulla khati'atin li sahibi tayr min nabilihim, lakini anayekosa kumkosa yule ndege, yule aloweka ndege ibidi apewe chochote. Yani wamekeana mathalan, yule ndege ukimpata hulipi, ukimkosa watu wa 500, ukimkosa watu wa 500. Maana ili usitoe fidia ufanyeje? Umpate. Walivyomuona, falamma ra'au ibn Umar, walivyomuona Abdullah ibn Umar fatafarraq, wakakimbia vijana wale. Abdullah ibn Umar alisemaje? Qala hadha la'ana Allah, nani amefanya hivi? Anna sallallahu alaihi wasallam la'ana man ittakhadha shay'an fihi ruhu gharada. Mtume amemlani mtu ambaye amekifanya kitu chenye roho akakifanya ni dango, akakifanya ni dango. Mtume kamlani mtu huyo. Dango hili huenda mpaka steji kama wanaofanya watu wa Marekani kule, watu wa Europe. Wanafanyaje? Wao huwa wanaachilia kama vile mbwa yule wa kuwinda au asukuru almudarraba. Kuna vipanga, kuna ndege fulani, hao ni wawindaji pia, wanawaachilia ndege wale au mbwa wale, lakini kwa kuachilia sungura hivi. Sungura anaachiliwa au paka wanaachiliwa, mbwa yule ana, ili aonekane ushujaa mbwa yule wa kuweza kukatakata mnyama. Wanafanya. Uislamu umekataza. Ni moja katika namna ya dango, kwa umshakiza mbwa yule kwa paka yule. Hata vijijini alikuwa akifanya, paka tu amepita pasi na sababu, mbwa, watu wakifanya walioishi vijijini. Imekatazwa hilo, usifanye hivyo. Huu ni Uislamu ndio unaotupa mafunzo haya. Sio hivyo tu, Uislamu tuiende kwa namna kidogo ambayo tutafika stage nzuri, tutavumiliana kidogo. Uislamu umefikia stage unakataza na hanabiyu ani taharishi baina albahaim, unakataza kugombanisha wanyama. Taharish ni yule ana kuku wake kuchi na yule ana kuchi, wanaletwa na kuja kupambanishwa.
Yule ana ng'ombe wake hodari na yule ana ng'ombe, wanaletwa wanakuja kupambanishwa. Yule ana kondoo wake, na namna moja katika nyingine. Uislamu umefikia stage unakataza habari hiyo, taharishi. Kwa nini? Ni kumwadhibu mnyama pasi na sababu. Abdullah bin Abbas anaipokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naha ani taharishi bainaha au baina albahaim. Mtume amekataza kuwapambanisha wanyama. Ukamchukua mnyama huyu ukampambanisha na mwingine. Mambo hayo yapo wanaofanya pia watu wa nje na umu mwetu. Dawa hii iko wapi? Watu wanaosomea Uislamu wakijua watakuwa ni wapole kiasi ambacho mpaka mtu ukimuona leo, tunaambiwa yule bwana mmoja anasema hivi sasa ukizungumza sema Uislamu wataka hivi, sio Waislamu, sababu Waislamu wenyewe tuko kinyume na. Sasa sema Uislamu wataka hivi, utakalowaona nalo Waislamu waachie wenyewe, ni Waislamu lao, lakini sio Uislamu. Yule mmoja alikuwa akisoma Qur'ani akikosea sana, akaambiwa hivi, bwana Qur'ani waikosea, sema niacheni na Qur'ani yangu. Watu wakamwambia haya, muacheni na Qur'ani yake. Haya, ushasoma Qur'ani yako, sasa soma ya Mungu uipatie hiyo yako, tumekuacha nayo. Sasa ndio hayo leo watu wana yao na Uislamu na ya kwao. Sasa ukizungumza sema huu ni Uislamu unavyotutaka tuishi hivyo, unakataza mpaka taharishi Uislamu. Kule watu wa Yuropu wale ambao wanatazama kwa mwanzo na mpaka sasa, huwa kwa kila mwaka kuna ng'ombe wale. Ng'ombe wanaachiwa wale, ng'ombe wanachanganyishwa na ng'ombe wakiwa wamechanganyishwa na wakawa kweli wana visasi wanapigana. Hilo wewe wanalijua wale wafugaji. Sasa wale wanafanya, wanawaachia ng'ombe wale, wanapigana mpaka wana nini, hawezi kuzuilika tena, wanawaachia katika njia zile. Ima ng'ombe wale watadhuru, au ikiwa hawasikii ibidi wauliwe kwa ajili ya kuwapambanisha tu. Uislamu umekataza ya nini mpaka kufikia stage ya kuwapambanisha? Uislamu umekwenda, ndugu zangu Waislamu, na Waislamu tunatakiwa tuishi kwa Uislamu. Umekwenda Uislamu unakuenda mpaka kumtoa pole mnyama katika namna ya kumchinja. Hapa ndio kuna wengine wanasema mnyama kwa nini achinjwe, ambaye hulika liaisha, ameumbwa ili aishi. Hii ni uadui kumchukulia mnyama. Kwanza hakuna dini, hakuna mwenye fikra sahihi anaolipinga hilo, lakini lazima ulizungumze Uislamu namna unavyokwenda. Kwanza Waislamu wamewekewa sharti katika kuchinja. Wamewekewa sharti katika kuchinja. Moja, Muislamu ikiwa huna sababu lazima ulete bismillah. Waiona ile bismillah ni kwa maana gani? Atasmia hiya i'lanun, ile ni tangazo lilmuslim annahu yadhbahu alhayawana biidhnillah la tasallutan alayhi au la tasallutan binafsi. Mtu anamchinja mnyama yule kwa kuwa Allah ndio kakuruhusu, sio kwa sababu ya wewe mwenyewe. Lete bismillah, wewe nakuchinja kwa sababu ya Allah karuhusu. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka sharti basi za kuwa mnyama huyo ukimchinja umfanyeje? Yani mnyama hakuna budi atakufa. Mnyama hakiumwa wenda usimjue, na ukimjua umtibu. Lakini pia kuchinja wanyama imewekwa ni njia ya kumtoa roho mnyama kwa njia ambayo hatopata machungu. Yani umewekewa Muislamu ni kumuua mnyama yule kwa njia ambayo hatopata machungu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabahtum fa ahsinu adh-dhibha falyuhidda ahadukum shafratahu walyurih dhabihatahu. Mkiua muue vizuri. Hii utaona namna ya kuua vizuri huko mbele kidogo. Lakini mkiua muue vizuri, na mkichinja mchinje kwa namna nzuri. Anoe mmoja wenu kisu chake anapotaka kuchinja, na amstareheshe mnyama yule kwa kumtoa roho pasi na uchungu wowote. Mnyama tunatakiwa tumtoe roho pasi na uchungu, kama ambavyo watapata uchungu wanaotoka roho katika wanadamu, katika ambao hawakufuata misingi sahihi ya Uislamu. Sisi mnyama hakutakiwa apate machungu. Ndio maana anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkichinja fanyeni vizuri katika namna ya kuchinja, mkiua pia mfanye vizuri katika namna ya kuua. Ndio yeye Mtume siku moja katika Eidul Adha, hadithi hii anaipokea Mama Aisha, anasema Mtume amara bikabshin akrana, aliita kondoo mwenye pembe.
Kondoo yule yatau fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawadin, maana akikusudia miguu yake meusi, tumbo lake jeusi, macho yake humu ni meusi. Fautiya bi, akaletewa Mtume. Mtume alivyoletwa kondoo yule alimwambia Mama Aisha, halumil mudhiya, lete kisu. Thumma qala laha, kisha akamwambia ishhadhiha bihajarin, kinoe kisu hicho katika jiwe. Hii Mtume anafanya tatbiq, si kimaneno, bali na yeye anafanya tatbiki ya matendo, kwamba noa kisu hicho Mama Aisha, alafu ayalete. Mtume ndo akamchinja kondoo yule, na mwisho akasema idha dhabaha ahadukum falyujhiz, anapochinja mmoja wenu na andae ala zake za kuchinja. Sio umemshika mnyama yule umeshamlaza chini alafu ndo unamnolea kisu pale mbele. Mtume amekataza habari hiyo. Bal andaa kisu chako kinoe pembeni, na wasema nitamchinjia pale. Ukiwa wamchukua kwenda kumchinja tayari umeandaa. Anapochinja mmoja wenu na aandae kabla ya kuchinja. Ndio Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anavyotuagiza, na yeye alimkataza mtu kabisa. Hadithi anaipokea Abdullah ibn Abbas, anna rajulan alja shatan, mtu mmoja alimlaza ubavu mbuzi. Thumma, kisha mtu yule yuhiddu shafratahu amama, anamnolea kisu mbele pale. Mtume alimwambia hal turidu an tumitaha mautat, wewe wataka umuue mauti mengi, umuue kabla hajafa huyu, maana wamnolea kisu hapa hapa. Fahala ahadathta shafrataka kabla an tudjiaha, si ungelinoa kisu chako kabla hujamlaza hapa. Usifanye hivyo. Haya ni mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hata siku moja Sayyidina Umar alimuona mtu yashabu shatan birijliha, anamkokota yule mbuzi kwa mguu wake ili aende akafanyeje, akamchinje. Basi anampeleka kwa fujo. Sayyidina Umar akamwambiaje? Wailak, na kuhurumia we, kudha ila almauti qaudan jamila, mkokote kumpeleka kwenye kufa, kumkokota kuzuri. Mbona wewe wampeleka kwa vurugu hivyo? Mpeleke taratibu mnyama huyo, kwa sababu wewe umeamrishwa na Mungu, si wewe mwenyewe. Lau ni wewe mwenyewe, mnyama ana uhai kama wewe, lakini unatakiwa umtoe roho kwa haraka kiasi ambacho asipate machungu. Ndio maana Uislamu ataka unoe kisu na asiambiwe huyu mchinjie hapa, kufa atachelewa, mchinjie hapa, ili hapa ni wepesi kufanyaje, kutoka roho yake pasi na machungu yoyote. Huu ndio Uislamu ambao unatuagiza maagizo haya. Isitoshe hapa, angalia steji, labda kama ni mtu wewe unawinda. Mtume jinsi alivyotoa maagizo akasemaje? Anasema hivi, siku moja Adi ibn Hatim anamuuliza Mtume, inni armi bilmiradhi as-saida fa usibuhu. Mtume akamwambia hivi, fa idha ramaita bilmiradhi fakharaka fakul wama asabahu biardhihi fala taakul. Ukipiga kwa chembe chako, ikiwa utamkita mnyama kula, lakini ukimpiga hivi pasi na kumkita usile. Hapa Mtume anawahimiza watu kuwa hata kuinda kwao, kwa watu ambao ni mnyama asiyowezwa, basi wawinde na kitu ambacho kitamtoa roho kwa haraka. Lau ni kitu ambacho kitamuua kwa kumpiga, Mtume anasema usile, usile kabisa. Ndio maana akakataza, la taakul bilbunduqa illa ma dhakaita, usile kitu ambacho kimepigwa kwa bunduki ila ulichokichinja. Bunduki hii sio hii ya leo. Bunduki, bunduka, lugha ya Kiarabu kipindi kile ni udongo hufinyangwa, alafu watu kama mbwewe zile wale wanaoinda, ile yaitwa bunduka. Ile Mtume akasema ukimpiga mpaka umchinje, maana anataka watu wawe na vitu vya kuweza kumtoa roho mnyama haraka. Lakini bunduki kama hii ya leo, ile ni katika vitu ambavyo ni hada, hata ukimpiga mnyama akifa unafaa kula, sababu ni kama chembe mfano wake, ambao Mtume alisema ukikita kwa chembe kula, lakini ukimpiga kwa ubavu usile. Uislamu, ndugu zangu Waislamu, unatufunza mafunzo hayo. Isitoshe, Uislamu imekuja tamko kabisa kukataza kuuawa wanyama. Ukiona namna ilivyokuja utaona kama Uislamu umekataza haya, basi ni lazima kukataza kumuua mnyama pasi na uadui. Kumuua mnyama kwa uadui lazima utaona umekataza. Lakini pia isitoshe Mtume akaleta matamko saraha. Wengine wamekuja kwa Mtume wakamwambia, bwana, chura ndawa na nini. Mtume alikataza, naha an katli dhafadi, amekataza kuuliwa vyura.
Abdullah ibn Umar anasema tulikuwa safarini, faraa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qaryata namlin qad haraknaha, Mtume akaona kijiji cha sisimizi, dudu chungwa. Qaryat namli ni sehemu sisimizi wapo wengi, tumewachoma. Mtume akauliza, man haraka hadhi, nani kawachoma hawa? Tukasema nahnu. Mtume akasema la yambaghi an yu'adhiba bin-nari illa rabbun nari, haitakikani kuadhibu kwa moto ila aliomba moto. Leo wezi towatia moto, wezi towatia moto. Mtume anasema haitakikani aadhibu yoyote kwa moto isipokuwa mwenye moto. Lakini waweza kaa watu kweli wakatia moto, kwa sababu huko kumkata mkono pengine ukimkata mkono mwizi utaambiwa na kosa la jinai wewe na utachukuliwa hatua kali, lakini ukimtia moto iko baridi. Mimi nimeona hiyo kwa macho yangu, mwizi kutiwa moto na serikali ikija shwari, lakini mkate mkono tambua na kosa la jinai. Lakini Uislamu unatukataza hata kama waibiwa sana, kama huwezi kusimamisha hukumu za Uislamu, usiadhibu kwa namna ambayo Allah hataki, utakwenda kuulizwa. Sasa kuulizwa wewe umemwadhibu mwizi kwa moto, au kwenda pale mwizi kakuibia, kama wewe ulimuibia fulani, thawabu zako apewa huyu, dhambi za huyu apewa wewe, awe nenda peponi. Wewe watakalipi? Watakalipi Muislamu? Haya, utachagua mwenyewe unaolitaka. Unaolitaka wewe liweke rohoni, utalichagua mwenyewe. Lakini yafanye haya yote kwa siku hiyo. Kuna siku Waislamu yaitwa siku hiyo. Iogope siku hiyo, sio siku hii. Au hakuna siku hiyo? Yaumaidhin, siku hiyo, sio siku hii. Na kama huijui siku hiyo, utaijua siku hiyo, si ndio? Kama huijui siku hiyo na wewe ujifanya utaijua siku hiyo. Lakini kama waijua, tahadhari na kuchukua hukumu ndogo ndogo hizi ambazo wewe pengine itakuwa unafanya makosa kinyume kabisa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imefikia stage akakataza. Mtume anafika Madina, tuvumiliane kidogo. Mtume anafika Madina, watu wanakata nundu za ngamia. Mtu ana njaa hivi anakata ile nundu ya ngamia au nundu ya ng'ombe, mtu anakula, au ile mkia wa kondoo mtu anakula. Mtume amefika Madina akakuta hali hiyo. Angalia Mtume alivyokataza kwa namna yake. Akasema hivi, ma qutia min bahimatin wa hiya hayya fahuwa maita, kinachokatwa katika mnyama na mnyama huyo yuko hai, hicho ni mfu, kisiliwe. Desturi ile ikakatika pale. Na walikuwa wakifanya hivyo. Mtume ameyakuta desturi za namna hiyo na yote akayakataza. Basi zimekuja pia kukataza kabisa kuwaua watu hao. Angalia, Mtume ameamrisha kuuliwa baadhi ya wanyama, lakini pia inapotakiwa kumuua usimwadhibu. Mtume ameruhusu kuuliwa baadhi ya wanyama, inapotakiwa kumuua usimwadhibu. Abdullah ibn Umar anasema nilimsikia siku moja Mtume anaamrisha kuuliwa nyoka na mbwa. Akasema uktulul hayati walkilaba waqtulu dhatufiyataini walabtara fa innahuma yaltamisani albasara wa yusqitani alhabala au alhabal. Habala riwaya utaikuta katika sahihi ya Bukhari, habal utaikuta katika sahihi Tirmidhi. Anasema waueni nyoka na mbwa, tena hasa muueni dhatufiyataini. Huyu ni nyoka mmoja mbaya sana, abtar ni nyoka mbaya sana, wanamna nyoka fulani wafupi. Mtume anasema hao kazi yao wanaandama macho, wanaweza wakawatoa macho, na hata mwanamke mwenye mimba akimuona nyoka huyo mimba lazima iporomoke. Waueni. Mafunzo ya Mtume hayo. Anajua Mtume anasema wanawake wakimuona nyoka huyo kwa mtingishiko, kwa namna alivyo, lazima mimba, kama ana mimba miezi yake mingapi itatoka. Waueni mbwa. Mwisho Abdullah bin Umar akaja akamsikia anasema namna nyingine, akasema hivi, laula anna alkilaba ummatun min alumam la amartu bikatliha kulliha walakin uqtulu kulla aswada bahimi. Lau hawa mbwa sio nyuma katika nyuma za Allah ambazo zimeumbwa, ningeamrisha mbwa wote wauliwe, lakini msiwaue mbwa, uweni mbwa mweusi tu ambaye hana hata bato, kwa sababu mbwa mweusi huyo ni nini? Ni sheitani.
Katika hadithi nyingine inamfasiri majini wabaya wanajibadilisha sana na mbwa mweusi ili aweze kukudhuru. Ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema mbwa mweusi muue, lakini kule akasema wasiue kila mbwa tu auawe, la, kila mbwa tu apigwe, la, bali labda mbwa mweusi, kwa sababu majini wabaya hujifananisha sana. Tena mbwa mweusi utakayemwona hana alama yoyote. Huu ndio Uislamu. Lakini mpaka nyoka, angalia, siku moja Mtume anasema idha dhahara alhayya fil maskan, nyoka akitokea nyumbani kwako pale au sehemu mmekaa, nyoka akitokea, faqulu laha, mwambieni inna nas'aluki biahdi Nuhin wa Sulaimana bin Daudi alla tuudhina fa in adat faktuluha. Nyoka akitokea, angalia Mtume katika nyumba ile, na kuna nyoka wa nyumbani. Mwenyewe alisema Mtume huyo huyo, inna libuyutikum umara, nyumba zenu zina watu wanaishi nyoka. Nyoka yule akitokea mwambie sisi tunakuomba biahdi Nuhin wa biahdi Suleimani bin Daudi, kwa ahadi ya Nuhu na Suleimani bin Daudi, alla tuudhina, usituudhi. Nyoka yule we Mtume asema hutomuona, na akirudi muue sasa. Lakini mara ya kwanza tumwambie hivyo. Haya ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafikia stage mpaka ya nyoka. Unaweza kushangaa, nyoka bwana, nyoka. Mtume Muhammad anakuambia wewe mwambie hivyo tu, mafunzo tu tumeacha, mwambie hivyo. Naona nagongewa kidogo na nilikuwa nataka niimalize, kumbe saa 7:30. Basi inshallah tumaliza kidogo tu ili tuingie katika sala kwa kuvumiliana kidogo. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwisho katika hapa tumekuja, unafikiri ni kwa ajili ya nini? Tunaitafuta pepo na kuepushwa na nini? Hili ndio linalotusumbua katika kupiga pindu humu na kufanya ibada zote. Tunahatarika sisi, kuna moto tuepuke, tuingie wapi? Mtume ameuthibitisha kuepuka na moto. Arifku bil hayawan sababu lidukhuli aljanna, isaatu ilaihi sababu lidukhuli nar. Kumtendea wema mnyama ule ni sababu ya kuingia peponi, na kumtendea uovu ni sababu ya kuingia motoni. Na sisi ndio kitu kinachotuhangaisha. Angalia hadithi sahihi zilizokuja, bainama rajulin yamshi bitariqin ishtadda alayhi alatash, mtu alikuwa akitembea njiani, Mtume asema kiu kimemzidi, fawajada bi'ran fanazala fiha, akakuta kisima, Mtume yule mtu akaingia, fashariba thumma kharaja faidha qalbun yalhath yakulu thara, ghafla anatoka kisimani anamuona mbwa yule anahangaika anakula mchanga, min shiddati alatash, kwa sababu ya kiu. Faqala arrajul laqad balagha hadha alkalb, imefikiria mbwa huyu min alatash mithlu alladhi kana balagha minni, kama vile ilivyonifikiria mimi. Nini alichokifanya? Fanazala albira, haibidi aingie kisimani, akachota maji pale, akavua hofu yake, akachota maji. Faamsakahu bifihi, akaizuia na mdomo wake. Alivyopanda akamnywesha mbwa yule. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu, Mungu akamkubalia matendo yake na akamsamehe, amwambia ataingia peponi. Sio huyo tu, malaya riwaya nyingine malaya. Faidha kalb yutifu birakia, mbwa anazunguka kisima. Bainama kalbin yutifu birakia, wakati mbwa anazunguka kisima, qad kada yaktuluhu alatash, kiu kinataka kimuue. Faidha baghiyun min baghaya bani Israil, anatokea malaya. Hadithi sahihi, utamwamini Mtume. Anatokea malaya wa wana Israeli. Mtu mathalan anajiuza shiva pale, anakuja anamuona mbwa anahangaika. Alifanyaje? Fanazaat muqaha, alivua buti yake, buti alivua. Fastakat la, akamchotea mbwa yule. Fasakat lahu iyahu, akamnywesha maji. Ghufira laha bi, akasamehewa kwa sababu ya yule mbwa. Akaenda wapi? Peponi. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza hivyo. Mbwa ambaye wewe ukipita tu wampiga hapo, ukienda hapo ukimwona wampiga. Na hadithi nyingine ya kuwa mbaya atatenda ubaya mnyama si aingia motoni, si ile tumeitanguliza, udhibat imra'atun fi hirra sajanataha hatta matat fadakhalat an-nara fiha, amemfunga paka mpaka akafa kwa kumwadhibu, akaenda wapi? Motoni. Sasa wewe kama waitafuta pepo, pepo ipo katika arifku bil hayawani. Sikuambii ikiwa ni arifku bil insani, hapo ni pepo utaipata zaidi. Ni nyingi ibara hii, lakini tutaikifisha hapo na ndio itakuwa mwisho.
Inshallah. Lakini ukiuangalia Uislamu hasa ukienda katika haram za Maka, ukiwa unaisomea hija na umra, kuna mashati yamewekwa kule, uyaangalie Uislamu ilivyokuja. Maana sio kwamba kuna watu leo wanadai wao ndo wanaoweza kuwalinda wanyama, tena wala hawawezi kuwalinda wala hawana upole na wanyama, sababu kuna mambo wanayafanya yanaondoka kabisa. Uislamu pia umetukataza. Inshallah, alkamalu lillah wal ismatu lil anbiya, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.